Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo, ili asiweze kukufuru neno la Mungu na kutuharibu wanadamu na kutuchonganisha na Mungu, tukapigwa kama jinsi walivyopigwa wana wa Israeli mlimani pale Ibilisi alivyowachonganisha kwa kutengeneza ndama wa dhahabu na shaba. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana. Utabarikiwa sana kwa sababu haya maneno na mafunuo ninayoyapata yamejawa nguvu ya Roho wa Bwana, na lengo ni kuionya dunia ipate kupata wokovu kama jinsi Mungu mpaka sasa hivi hajaleta kiama. Lengo upate kuokolewa wewe unayenisikiliza. Ndiyo maana na kuomba ufuatilie sana vipindi vya nyuma, fuatilia. Ni vyema ukafuatilia kwa sababu wanasema kwamba mwanafunzi mzuri anayepaswa kufaulu vizuri lazima apitie tuition mbalimbali, asijifunge, ili mtihani utakapokuja apate kutumia rejea nyingi na kupata kufaulu mtihani. Ndicho ninachokushauri. Hata kama utakuwa na kanisa lako, una msimamo wako wa kidini, una namna jinsi ulivyotengenezwa msingi, neno la Mungu usilizuie. Tafuta, tafuta shuhuda mbalimbali nyingi, hata ziwe za uongo sawa, zifuatilie ili uzipime kwa neno, ili upate kufaulu mtihani, ili ukapate kuishi na Mungu milele kama jinsi Mungu anavyoishi milele mpaka leo. Leo tutajifunza maneno yaliyomshinda shetani, na shetani anayaogopa sana. Maneno haya wasiyatumie wana wa Mungu, maana yanasambaratisha ngome yote ya shetani. Kwanza tuanze kufahamu neno ni nini. Tufahamu neno ni nini. Neno ni sauti ya Yesu katika Biblia Takatifu yenye vitabu 66. Pia neno ni Mungu. Tukienda kuangalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, nitasoma nawe nifuatilie, sikiliza, twende pamoja. Inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu na ni Yesu Kristo. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, ndiyo neno. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Leo hii chochote unachokiona pasipo huyo neno ambaye ni Mungu na ndiyo Yesu, hakuna kitu ambacho kingepaswa kuonekana. Tukianza na neno la kwanza kabisa ambalo ni hatari na ni silaha ambayo tumepewa na Yesu Kristo tuitumie ili kusambaratisha ngome za yule muovu, na sisi ndio wafalme, ndio tuliopewa mamlaka. Tukianza na Mathayo sura ya 6 mstari wa 12 hadi 13 inasema hivi: utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Maneno hayo ni hatari sana katika maombi ya ulimwengu wa roho, na shetani hataki watu wayatumie, maana unaomba nguvu ili uwekewe wigo kama jinsi alivyowekewa wigo wa kwanza Ayubu alikuwa na wigo mara ya kwanza, alienda akaomba kibali shetani, ule wigo ukaondolewa. Ndiyo maana hapo unapoenda utusamehe, lazima usamehe, usitutie majaribuni, shetani hasije akapata nafasi, na utuokoe na yule mwovu. Shetani hapati nafasi yule, maana shetani ndiyo mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako, maana ufalme unaoutambulisha ni wa Mungu tu, una nguvu na mamlaka na kila kitu. Tukienda neno la pili, neno la pili linatoka katika Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi 14. Inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Yesu huyo, Yesu alitupa haya mamlaka, anawaambia wanafunzi na sisi wote tuliobatizwa kwa jina lake na imani yake na Roho wake ni wale wale. Kwa hiyo 14 ikasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Maanake hapa shetani anaumia sana kuwaona wana wa Mungu wana mamlaka makubwa kama hayo, na maana anajua shetani wakiyatumia vizuri wanasambaratisha ngome yake mara moja. Ni mamlaka ya juu sana haya jamani, unapoambiwa neno lolote, lakini lolote lolote lile, wewe unawezekana una ndoto ya kuwa na kitu chochote, lakini ukipeleke katika ulimwengu wa roho na Mungu akakusaidie. Lolote na neno lolote ni mamlaka ya juu sana. Shetani hataki hata mara moja watu wakijua kifungu hiki, maana kinasambaratisha ngome yake. Maana una uwezo wa kuomba hata shetani afungwe, badala ya miaka 1000 akaongezewe miaka, au wewe lolote utakavyoamua kumfinyanga finyanga kama mfinyanzi. Maana haya maneno ndiyo yanayoweza kufinyanga kila kitu, na mamlaka hayo amepewa ni mimi na wewe. Neno la tatu ni Mathayo 18 mstari wa 18. Inasema hivi, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Aise, Yesu jamani, Yesu Kristo ndiye neno, kama tunavyojua ndiye Mungu pamoja na mwanadamu. Alitupa imani ya kufunga jambo lolote baya duniani na mbingu zikakubali. Ni jambo la ajabu sana. Lakini bado kufungua baraka zote za roho na mwili duniani na mbingu zikakubali. Baraka unazo wewe, umepewa mamlaka, unaweza ukajibariki wewe mwenyewe, au wewe unaweza ukajilani mwenyewe na shetani, kwa sababu ni mjanja sana, kwa sababu anajua siri. Wengi watu wamejifunga kwa vinywa vyao, vinywa vyao wamekuwa kwa vinywa wewe ulivyo hapo sasa hivi, kama umefanikiwa ni kwa sababu ya kinywa chako, na hili ni neno ndo limekusaidia. Na kama hujafanikiwa mpaka leo ni kwa kinywa chako, kwa sababu neno hili ndilo limetumika, hata kama hujui, maana neno la Mungu ni sheria. Tukienda neno la nne, neno la nne linatoka Luka 10 mstari wa 19. Inasema hivi, tazama nimewapa amri, amri, amri. Kama unajua kuna amri ngapi, basi na hii nayo ni amri. Tazama nimewapa amri, amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Katika neno hili pia wana wa Mungu wengi wamepata adhabu ya Mungu kwa kutotii amri, maana hii nayo ni amri. Katika amri kama unazozijua, hata hii ni amri, amri sio ombi. Haujaombwa hapa, umepewa amri. Unapoambiwa amri, jamani, amri nadhani mnaelewa kuna ombi na amri, lakini amri hii nayo ni amri. Kuna watu wanateseka sana, wana wa ulimwengu, kwa sababu ya hiki hawajakitii. Ni amri. Maana yake ni nini? Maneno haya tumepewa wanadamu pekee na Yesu Kristo mfalme wa mbingu na dunia. Kuna watu wanaweza wakasema huyu Yesu naye Yesu ni namna gani? Kama wenzetu wale, mnajijua wenzetu wale. Na kusomea Wafilipi 2 mstari wa 10 kwa Lakini utafuatilia kama utapata nafasi usome kwa ufanisi zaidi. Inasema hivi: ili kwa jina la Yesu, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, hata kule kuzimu chini kule kwenye tunakosikia baharini wapi, wanapiga goti kwa ajili ya Yesu, maana ndiye mfalme aliyepewa mamlaka yote, na yeye akatupa mamlaka sisi kwa hili neno, maana yeye ni neno na ni Mungu pure kabisa, corporate, yani mtoto wa Mungu na ni Mungu. Kumbuka hili usisahau hata siku moja mwenzangu, kumbuka hili usisahau hata siku moja. Waliopewa mamlaka ya kuyatumia maneno haya ni wana wa Mungu peke yake, yaani mimi na wewe unayemwamini Yesu Kristo kwa roho na kweli. Sio malaika, sio mashetani, sio mapepo, sio wanyama, sio samaki, sio wachawi, sio mafreemasons, sio wadudu wala hayawani wa mwituni. Unaona, kinachobaki wewe hivyo, tumia silaha yako vizuri ili ubarikiwe na kujenga ufalme wa Mungu duniani kabla nyakuo kutokea. Ndivyo Mungu ananena nawe kupitia kinywa changu kama chombo, na ndiye Roho Mtakatifu kukushauri wewe utumie silaha hii vizuri kwa ajili ya kujenga ufalme, kwa ajili ya kukusaidia hata wewe kukaa salama katika ulimwengu wenye tabu na dhiki hizi. Yesu mwenyewe alisema, duniani kuna dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda. Bado sisi tupo hapa duniani, lazima tuishi kwa neno la Mungu ili tupate kufanikiwa vyema na kutii sauti ya Mungu, lakini mwisho wa siku tupate kuishi na Mungu katika ulimwengu ujao na mbingu mpya na nchi mpya, tukiwa na furaha tele na mwili tuliovaa usioharibika, ili tupate ahadi, ile ahadi ya kwanza kabisa kupitia bustani ya Edeni, kupitia wazazi wetu Adamu na Eva. Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, yakupe faraja na uyatumie ili usibaki kulalamika na kusema Mungu anisikii, kumbe umebeba silaha bana kubwa. Maana shetani hana silaha, anachotumia anatunyang'anya silaha zetu hizi, anatumia tekniki, anaipokonya kama jinsi anavyotekwa mtu katika vita na silaha yake ndiyo inamwangamiza. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia na mataifa yote duniani. Amina.